Wakulima hao wameeleza hayo wakati wakizungumza na ZBC, ambapo wameelezea baadhi ya changamoto na mafanikio wanayoyapata katika kukiendeleza kilimo hicho. Wamesema kwa muda mrefu hivi sasa wanakabiliwa na tatizo hilo, hivyo kuna athiri juhudi zao za kuimarisha kilimo. Wakulima hao wameiomba serikali kupitia wizara husika kuyapatia ufumbuzi matatizo yanayowakabili ili kilimo cha mpunga kiweze kuleta tija kwa wakulima na taifa.
Changamoto ambazo zipo, labda tupewe mbolea kwa wingi, tusaidiwe na mfano zamani nilipokuwa nikilima zamani mdogo, lakini kulikuwa kuna vitendea kazi mfano vile vya kupalilia. Kama sasa hivi zamani vilikuwepo vile vya maringi, unapalilia kwa kutumia kama kigari hivi kina maringi ya kupalilia. Vilikuwa ni vizuri, vinasaidia kuliko kutumia mkono.
Kuna wakulima wameteuliwa 150 katika bonde la Mtwango, nao wamesomeshwa na serikali kwa kulima mbegu. Mbegu ile mkulima ile anapewa kwa shilingi 200 na mbolea anapewa kwa kilo shilingi 200, ambapo bei ya mbegu wao wenyewe wanauziana 1000, lakini serikali ile ile inarudi inanunua kwa mkulima yule yule 1500 kilo. Kwa maana hiyo hapo imemuinua.
Akizungumzia kuhusu utumiaji wa mbegu ya Nerika, mkulima wa bonde hilo Bwana Rajabu Ali amesema mbali na juhudi za serikali kuwapatia mbegu hiyo, lakini imeshindikana kutokana na mbegu hiyo kutohitaji maji mengi.
Pewa taaluma tukaipanda, lakini nafikiri kila mkulima aliiona tena mwisho akasema hasa adha zake na adha yake kubwa upigaji. Maana wewe unapiga mpaka unatoka mchele, lakini ule mpunga unakuwa unabaki mle mle. Wewe unapiga lakini mchele ndani ya makapi unakuwa. Kwa hivyo wengi wameona ina tabu kwa upande wao.
Bonde la Mtwango lina hekta 80 na lina wakulima zaidi ya 400. Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.